Kenya tunauza petroli na 211.6. Katika Uganda wanalipa 216. Ya Kenya iko juu ama ya Uganda iko juu?
Hii maneno ya gharama ya maisha imeenda juu, hakuna jambo ya kuficha. Na sisi kama viongozi ambao wanajiheshimu, ile inatubidi ni kuambia ukweli, mafuta imepanda dunia yote.
Alikuwa last regime na President Uhuru Kenyatta. Ile shimo Kenya ambayo iko, huyo mzee ndio waliingiza Kenya. Sasa mimi nashindwa, mtu amefanya hata hakufanya exam, alienda katika akaambiwa inafanyiwa pale akafukuzwa. Huyo ndiye anafanya marking.
Umeona vile viongozi wetu wanaongea, wanadanganya usiku na mchana. Nimekuletea price ya Afrika, umeona price zao za mafuta vile nakaa, wanaongea usiku na mchana wakidanganya watu. Angalia Uganda iko cheap, Tanzania iko cheap, Rwanda iko cheap, South Africa iko cheap, Zimbabwe iko cheap. Hizo ndio nchi ambayo iko karibu na sisi, hizo zingine hatujui, hatusaidii. So swali yangu ni hivi, wao umesoma kulingana na hizi remark yao au watu, nataka nipe answer hapo kwa comment section, andike answer hapo. Hao watu wako na njia gani? Makosa iko wapi kwa remark yao, kuongea kwao wako na makosa gani? Time inaanza sasa hii. Makosa iko kwa statement zao, wacha hata ni uongo au ni ukweli, wacha hata wanaongea na statement yao ni inaleta shida. Hao watu hatujali, wanatumadharau. Hiyo ndio kitu naweza sema, hiyo ndio answer yangu. Wewe answer yako nitasoma. Like the video, share the video, support the channel called Dunia Ina Mambo TV. Hapo tunafundishana system ni